Kama bado umeendelea kusubscribe YouTube account ya channel yetu, ni kusihi tu ni kuendelea kuwa nasi katika familia hii ya kuendelea kupata habari za kimichezo. Lakini kama bado tu ni kusihi ni kubonyeza maandishi hayo ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa kutoka kwetu. Na kubwa hapa ni kuambie tu kikosi cha Yanga cha msimu ujao kitakachokuwa cha 2022 2023. Golikipa langoni atasimama yule yule screen protector DGD Diarra, lakini pia beki wa kati hapa atasimama Dickson Job, lakini pia atakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini beki huku wa kulia atasimama Shabani Juma, lakini pia beki wa kushoto atasimama mtu mzima Lomalisa. Lakini tukija katika nafasi hapa ya kiungo atasimama Yannick Bangala, mtu mzima mzee Mbaba, lakini atasimama pia na Khalid Aucho, daktari huyo wa mpira, anaja maelezo mengi sana. Lakini pia mbele kidogo, lakini bado ni eneo la katikati, atasimama Faisal Salum Feitoto, Toto kutoka Pemba huyo. Lakini winga wa upande wa kulia atasimama Simon Happy God Msuva, lakini pia winga wa upande wa kushoto ni yule yule mzee wa kuwakera, mzee wa kuwaburuza, si mwingine ni Bernard Morrison. Lakini pia anamaliza kati pale mzee mzima, mzee wa kutetema, mzee wa kurindima, si mwingine Fiston Kalala de Mayele. Hiko ndio kikosi cha Da Young Africans cha 2022 2023 kitakuwa ndio kikosi cha kwanza ambacho ndio kinataraji kuleta matokeo chanya katika msimu wa 2022 2023. Je, kwa mujibu wa kikosi hichi nilichokutajia kinaweza tena kumaliza unbeaten? Je, kwa mujibu wa kikosi hichi nilichokutajia kinaweza tena kutoa ubingwa wa NBC tena Premier League? Je, kinaweza kuchukua tena Azam Sports Federation Cup? Je, kinaweza kuchukua makombe yote? Je, ndo kikosi ambacho kinaweza kutia historia ya kwanza Tanzania, timu ya kwanza kutoa ubingwa wa CAF Champions League kwa mujibu wa rais wa Young Africans, si mwingine Engineer Hersi. Je, ni kikosi hichi kinaweza? Je, kikosi hichi ni kikosi kikubwa? Je, kikosi hichi ni kikosi kipana? Je, Young Africans ya msimu ujao unaionaje? Endelea kudropisha tu komenti zako hapo na sisi tutazisoma. Langu jina ni Concode News. Tu cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kama bado na kubonyeza alama kengele ili ujiunge na familia rahisi sana ya kimichezo na kupata habari nyingi za kimichezo.